Hali ya taharuki bado ni kubwa katika eneo la Nyamira Kaskazini baada ya vijana wenye hasira kuchoma kituo cha polisi cha Itibo. Tukio hilo lilitokea saa chache baada ya kijana wa miaka 19 Brian Arisa, fundi seremala aliyekuwa katika mafunzo, kupigwa risasi na maafisa wa polisi.
Hiyo ni kijana yangu kinapigwa risasi, na yeye kijana niyo anisaidia kwa maana niko na ugonjwa.
Hatumii pombe, hatumii chochote ya kulewa. Hii ni fundi wa kujenga manyumba. Sasa niliitwa tu ati kijana yako amekufa, amepigwa risasi. Sasa mimi nataka kuomba serikali nisaidie usaidizi, na kwa hiyo askari ambaye alipiga hiyo kijana risasi aulize ni nini, kwa nini alipiga yeye risasi. Na hiyo kijana nasikia kukuwa na mawe ya kupiga yeye na hiyo kijana yangu ni mpora, hataki maneno.
Walipokuwa wakijaribu kutuliza maandamano ya kupinga hali mbaya ya barabara katika eneo hilo siku ya Jumanne.
Tulikuwa jana maandamano ya barabara. Hiyo kijana ameuliwa, walikuwa na hiyo askari lopa, walikuwa wamesikana na yeye pamoja, walikuwa wanaongea vizuri na yeye. Sasa wanaongea wakafika kwa police station, ndio nilisikia shooting, nikatoroka tena, nikarudi hivi nikapata amelala chini.
Watokea chini wanakuja na mawe na marungu. Nikauliza ni nini inawafanya waandamane. Nikasikia ya kwamba chambo lenye linawafanya waandamane, wako na shida ya barabara, barabara yao imeharibika ya kuingia institute na ya kutoka Tombe mpaka institute huko Ekerubo Tai. Sasa ndipo hao watoto walikuja wakaanza kukimbiza watu, wakaanza kubomoa vitu kidogo, wakaanza kuchoma manyumba, mavioski hapa. Ndiposa askari walitoka hapa wakaanza kuzuia hao, wakaresist, wakakuja tu na mawe na marungu, ndiposa askari akapiga risasi mbili kwa hewa.
Taarifa zinaeleza kuwa Arisa alipigwa risasi kifuani na kutangazwa kufariki dunia katika kituo cha afya cha Itibo. Kuuawa kwake kumewakasirisha wananchi kwa kiasi kikubwa na kusababisha shambulio la kulipiza kisasi dhidi ya kituo cha polisi ambacho kimeweza kuteketezwa kwa moto. Shambulio hilo ni mfululizo wa maandamano yanayozidi kuongezeka nchini Kenya dhidi ya ukatili wa serikali na polisi kufuatia maandamano ya hivi karibuni kote nchini ambayo pia yalisababisha vifo na kukamatwa kwa waandamanaji kadhaa. Mashambulizi haya yanaashiria mwito mkubwa wa uwajibikaji na kuboreshwa kwa huduma za umma. Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina Minyikha Ann.